Na mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu wenyewe umetoa msaada wa madawati 500 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 35 kwa halmashauri ya wilaya ya Nyanghwale mkoani Geita na kuifanya halmashauri hiyo kutatua changamoto ya upungufu wa madawati kwa shule zake za msingi na sekondari.
Viongozi wa mgodi huo wamefika wilayani humo na kukabidhi shehena ya madawati 500 kwa shule za msingi na sekondari katika hafla iliyohudhuriwa na watumishi wa halmashauri hiyo.
Kauli mbiu ya rais ya kuweza kuchangia, na sisi tuliona kwamba tuna sehemu ya kuweza kuchangia madawati, na siku ya leo tutakwenda kukabidhi madawati 500 kwenye wilaya ya Nyanghwale, na thamani ya madawati haya 500 tunayokabidhi leo ni takriban milioni 37 na laki tano.
Kiongozi mkuu anatoka hapa. Sasa haiwezekani nyumbani kwa kiongozi mkuu afu madawati 73,000 hamna. Na yeye anasema hivi, msiniangushe. Kwa hiyo mkoa unaandaa harambee ya kimkoa na ya kitaifa. Harambee ya kimkoa itasimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Nyanghwale, Geita.